Hivyo ulivyo tunakupenda. Hapa ni Mbeya.
Kwa majina yangu naitwa Ipiana Mwasengo, jina maarufu Mnyakyusa Mbunifu. Yaani nina furaha kubwa sana kwa kweli, Wanasongwe nawapongeza sana kwa umoja huu na ushirikiano mkubwa huu. Kama Mnyakyusa Mbunifu nawakubali na nawapongeza sana.
Kwa majina naitwa Anastasia Emmanuel, ni memba wa Songwe Connection Mbeya. Kwa kweli nimefurahi kwa siku ya leo ya uzinduzi wa ofisi hii ya Songwe Connection. Naleta pongezi zangu zote kwa CEO pamoja na jopo lake zima. Mungu awabariki sana. La kwanza kilichonivutia ni upendo wao, umoja wao. Hicho ndio kikubwa kilichonivutia.
Kwa majina naitwa Benson Mwandunga, ni mzaliwa wa Mbeya hapa. Ndiyo, na vikundi vingi, lakini kuongea ukweli moyoni mwangu mimi hapana, Songwe Connection ni watu ambao wapo smart. Yaani wamenivutia vitu vingi. Kwa ujumla ni washukuru tu viongozi wote, lakini pamoja na hilo nimshukuru tu CEO wetu. Hapana, yuko vizuri. Yaani mpaka hapa tulipofikia tunamwombea kwa Mungu tu. Mungu ampe kipaji zaidi tena cha kuendeleza mambo mengine ambayo inatakiwa tuendeleze mbele, maana Mungu amemchagua tu kwa ajili ya kuongoza watu wengi, na kuongoza watu wengi ni kipaji na inatakiwa upewe na Mungu, sio kwa akili zako wewe. Kwa hiyo namwombea kwa Mungu. Kwa kweli mimi tunawakaribisha tunawakaribisha sana ili waje wajiunge, maana Songwe Connection ina watu ambao ni wa akili timamu, wanaangalia kipi cha kufanya, kipi kifanyike ambacho sio, wanakuambia live, sio kwamba ile ya kupepesa macho kwamba hapa utakiwi hapa nini. Kwa hiyo wanaongea ambacho kipo. Ni wewe tu, tunaomba tu watu wengi waje waunganike pamoja nasi ili tuendeleze gurudumu kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Matilda Daudi, mzaliwa wa Mbeya, ni mwamemba wa Group A. Songwe Connection ni habari nyingine, yaani ukiwa unazungumzia kwa ukubwa zaidi, kwa sababu inafanya vitu vya kuonekana, haina makando kando, yaani ni grupu lililonyooka. Songwe Connection iko tofauti na grupu lingine lolote. Songwe Connection imenyooka, ina uhalisia, haina makando kando. Penye ukweli wanakwambia ukweli, penye makosa wanakwambia ukweli. Haina kumbeba mtu, unahudumiwa kutokana na usmati wako wewe.
Kwa majina anaitwa Lilian David Mwakamisa, ni memba wa Songwe Connection Group B. Yaani kikweli kwanza nilikuwa na magrupu mengine, nimerimove yote, nimeona hayana. Songwe Connection nimeona ni grupu ambalo mimi litanifaa. Ndio maana linakaribisha mtu yoyote, haijalishi jinsia gani, sehemu gani upo, ndio maana imeandikwa connection kwa ajili ya watu wote watokao sehemu mbalimbali wanakaribishwa.
Naitwa Anna Kipeta. Mimi ni memba wa Songwe Connection Group. Yaani kitu kilichonifanya nimejisikia furaha, mimi ni mtu wa Mbeya. Zamani tulikuwa kama pengine una shida hadi kwanza umtafute kwanza kiongozi wa hapa ndo apige simu kule, lakini sasa hivi mmetusogezea ofisi hapa, tuna uwezo wa kuwafikia viongozi kwa muda tunaotaka. Nimejiunga na Songwe Connection kwa sababu ninaipenda, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yani nimependa tu namna inavyotusaidia, yani haibagui, haichagui rangi wala kabila.
Kwa majina naitwa Sara Mwashitete, ni memba wa Songwe Connection Group B. Nilijiunga na Songwe Connection kwa sababu naipenda kutoka ndani ya moyo wangu. Kitu cha pili, nilivutiwa na niliwiwa kwa upendo walionao kwa jamii. Kwa kweli siku ya leo ni ya kipekee, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kumshukuru CEO kwa kuliona hili na kuweza kuzindua ofisi katika mkoa wa Mbeya.